Ni vizuri kutembea, unaona miji, ama wengi wanajua hii ndio the capital city pia vile ambavyo inakaa. Watu wengi wanakuja maeneo haya kwa ajili ya kufanya exercise, sio tu kutembea. Wengi wanakuja kufanya exercise, wanafanya tizi zao, wanafanya sport, wanakimbia kimbia hapa, wanajibamba, wanafurahi. Na maeneo haya ikiwa ni wakati wa winter sioni kama inaweza ikawa mazuri. Na wakati mwingine unajua snow inaweza ikashuka kabisa mpaka ikafunika bahari yote kama hii, kiasi ya kwamba wengi wanaweza wakaja kufanya nini ya kuskate hapo ndani. So na wengine wanakuja wanachukua bike hivyo wanazunguka hii maeneo, na unajua ni electrical? No, nadhani ni za kawaida, nadhani ni za kawaida. Wengi wanatumia, ona hizo zingine ziko na design za ajabu, unashindwa ni za Kiafrika, unashindwa hizo boti zilitolewaga Afrika ndio zikaja kufanya kazi Canada. Acha tuingie kwenye boti huku karibu tuweze kuona sasa. Guys, hii sehemu inakuwa kubwa sana na jaribu sana kuzunguka kusudi niweze kuwaonesha sehemu yenyewe karibu yote. Unajua hii tumekuwa tukiona maeneo ya juu. Sasa nataka niwazungushe hapa chini kabisa, lakini naona ni kama masaa hazitaruhusu. Ijapokuwa natakiwa pia kuwaonesha chini ama kwenye hizo gorofa, maeneo ya chini kwenye hizo minara ama gorofa hizo ndefu, na muda unazidi kuenda, masaa pia inazidi kusonga, giza inazidi kuingia mpaka saa hii ni saa 2 tayari. Naona ni kama siwezi nikamaliza kufanya haya, lakini kidogo mtakuwa mmesha enjoy, na kama vile sio video moja, ni zile ambazo zinaenda zikijikatakata ama kama ma episode hivyo, kukufanya uweze kuenjoy Canada. No dogs or people in the garden. Oh, okay. Na huyo ambaye sasa amekaa hapo, na kwa nini zimewekwa viti? Wanasema hawataki mbwa ama watu hapo ndani, lakini wanaweka viti na sehemu ya watu kuweza kukaa. Sijaelewa ni kwa nini. Ya, kuna sehemu nyingi hapa ambazo unaweza ukakuja kutulia kama hizi. Unajua sio boti tu ambazo watu wanaenjoy. Kuna gardens kwa hapa watu wanaweza kuja wanakaa, mnatulia, mnapiga story yako zenu, eh? Wakati mwingine unaishi kama Canadian. Ukiwa hapa ni vizuri, unatoka na familia, mnakuja sehemu kama hizi siku moja mnapiga siku mzima, ama chakula yenu ya mchana mnafanya huko na vitu kama hizo. So inakuwa adventure mzuri sana. Ama mkiamua pia mnaenda mna camp huko, mnalala hata mnalala huko siku moja. So maeneo haya ni mazuri kwa kukuja kujifurahisha sana sana. Unapigwa na upepo hapa, unasikia raha duniani kama vile Kingwendu anazoea kusema, sikia raha duniani. Ni vizuri kutembea, unaona miji, Unaona maeneo mbalimbali za kuvutia, ni vizuri sana. So usijifunge maeneo moja tu, kama una uwezo ni vizuri unaweza kutembea na kuzunguka maeneo mengine na utaweza kufurahia. So hii ni Canada, the city of Toronto ambao nakuzungusha siku ya leo. Hii ni maji ambao iko ndani ya mji mkubwa. Unajua hii ndio maeneo ambao ama ni city ambao wengi inawachanganya kwa uzuri wake, mpaka wengi wanasema ama wengi wanajua hii ndio the capital city of Canada, ijapokuwa sio the capital city of Canada. Kwa video nyingine nimeuliza capital city ya Canada ni gani, na wengi hawakuwa na majibu, lakini the capital city of Canada inaitwa Ottawa, na najua nitawapeleka pia Ottawa niwaoneshe Elizabeth Park na mengi kadhalika ndani ya city kubwa pia la Ottawa, so uweze kuona the capital city pia vile ambavyo inakaa. Na Toronto ni sehemu nzuri sana, na wengi huwa wanapendelea sana kuja Toronto. Wengi sana wanapendelea kuja Toronto. So ikiwa wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe kusudi uweze kuona mengi zaidi hapa Canada.